Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ameweza tena kunipa kibali katika siku ya leo niweze kuiona na kuifikia saa hii ningali hai. Ameweza kukupa kibali mtoto wa Mungu kutoka katika taifa ine za dunia na kukufikisha muda huu saa hii au kuonesha siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe tulikuwa bora kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Itakuwa ni uongo, hatutakuwa bora, sio kwamba tulikuwa waadilifu au watakatifu kuwazidi, lakini nataka ujue kwamba ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu ambaye anafanya na ulitaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, tukijua kwamba ni kwa neema tu Mungu ametuongezea muda huu ili tuweze kujitafakari. Inawezekana ametupa muda huu tujitafakari, tuweze kubadilisha maisha yetu. Basi kila mmoja mahali alipo, ujue sio ujanja tungetumia, sio elimu, sio akili, sio filosofi, au sio fedha ningeweza kutumia, sio elimu yangu ningeweza kutumia ili niweze kuiona siku ya leo, ili niweze kuifikia saa hii ningali hai. Na wengine ambao wamekwisha itwa marehemu, kuna ambao walikuwa matajiri, kuna ambao walikuwa wenye elimu, kuna viongozi, kuna watumishi wa Mungu, lakini kwa saa hii wanaitwa marehemu. Maana yake kila jambo linatendeka kama vile Mungu atakavyo. Na ndio maana naukaribisha wewe ungali hai, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante na tujiweke katika mikono yake. Hatuweze chochote bila Roho wa Mungu. Tumuombe na tumusihi Roho Mtakatifu awe kiongozi, muongozi mkuu wa kuweza kutuongoza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Hatuweze bila msaada wa Roho Mtakatifu. Basi tunyenyekee na tumwambie Mungu tena atutafakari, atupeleleze ili tuweze kuomba kibali kamili kwa ajili ya huduma ya siku ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu. Ninasema asante kwa fadhili zako, kwa neema yako, ili tuweze kuifikia saa hii na kuiona siku ya leo tungali hai. Tumeelewa kwamba sio ujanja tungeweza kutumia, sio fedha, sio elimu, sio akili, lakini ni kwa neema zako. Na sio kwamba tulikuwa bora kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi tuzidi, lakini ni kwa mapenzi yako yote yanayotimilika. Tunakushukuru, tunakuheshimu. Tupe huyu muda ambao umetuongezea, tutende mema na tukamilishe yale ambayo bado hatujaweza kuyakamilisha, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana Yesu. Basi kabla ya kuendelea huduma hii, ninaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, e Bwana Yesu. Ninasema nipeleleze, peleleza moyo wangu. Naomba ukanipeleleze, unitazame. Inawezekana nimeukosea katika mafikirio, mawazo, angalia katika huduma. Usiachilie Bwana, usiachilie roho yangu, usiruhusu dhambi ikae ndani ya moyo wangu. Nitakase, nisafishe, nikanyange, niponde. Ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, lakini wewe uliyomlinda mtumishi wako Loti, na uzidi kunilinda. Takasa mtoto wako, nitakase, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitatakasika. Bwana, mahala ambapo sikuweza kuajibika kama vile ungetaka niajibike, naomba unihurumie na unioshe. Zidi kunifundisha, ningali mchanga, ningali mtoto, siweze bila wewe. Na ndio maana ninaomba nioshe, nitakase, nisafishe, achilia matone ya damu yako. Ara, asante Bwana Yesu, endelea kuniosha na kunisafisha.
Asante kwa kibali cha mchana wa leo. Basi na ukabidhi watoto wako wa kiume na kike ambao na wenyewe wanajinyenyekesha mbele zako, wakiomba msamaha, wakilia, wakisogelea kijito cha utakaso, wakiomba warehemu, wasafishe, wakifanya toba na msamaha. Bwana Yesu, siwapite, umrehemu baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo, usimwachilie kamwe. Anasikitika kwa yale ambayo ameyatenda, anatoa machozi, anaona kwamba kuna huruma na inatoka kwako peke. Anaona kwamba na kuelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi anageuka kuwa kelele mbele ya uso wako, analia maombi yake asikuwe kelele katika siku ya leo. Bwana mrehemu, musafishe kwa damu yako, kwa kijito chako cha damu kisiyokauka, kwa bomba inayotiririka damu isiyokauka. Mutakase mtoto wako wa kiume na kike kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante e Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Na ndio maana ninakuomba nijaze maarifa, nijaze hekima na uchukue nafasi yangu. Mimi nikuwe chombo tu, nikuwe chombo chako. Karibuni Bwana Yesu, uzungumze na watoto wako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe kiongozi. Mimi nikuwe chombo tu, nyunyuzia midomo yangu. Naomba katika siku ya leo ujumbe ambao umenipa ni useme kama vile umekusudia ni useme, yale ambayo nisiongeze wala nisipunguze. Naomba tena tanda neema juu yangu, achilia malaika wako azunguruke maeneo haya. Tanda, achilia wingu na ukafunike maeneo haya. Fungua moyo wa msikilizaji wangu siku ya leo. Neno ili ende kumfariji, neno la leo iende kumtia nguvu tena, imupe tena kuendelea ukaza mwendo na kuendelea katika kubeba msalaba ambao tumepewa kila mmoja, ila uendelee, autoe katika manunguniko, lakini asimamie neno, na neno hili imutie nguvu, imlete mafanikio na ilete matunda, iweze kuzaa matunda ndani yake na tena matunda ya kudumu. Asante e Mwenyezi Mungu. Basi ninaomba katika muda na saa hii ukafunge milango yote ya kuzimu. Ninafunga mamlaka yote ya kuzimu. Shetani ukasikie na wamalaika wako na utawala wako wote. Hauna mamlaka juu ya huduma hii, na usiizuru rima kasika rama kasakorokotirika sakarama katika sakorokotikisiki rika sakorokosiki. Ninafunga na kuteketeza, ninafunga na mahali popote watoto wa Mungu walipo, ili usiweze kuwazuru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana anaoishi na kutawala daima na milele. Amina. Shalom, shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Kwa wale walio kwenye grupe, naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alianza kusema tusiogope tukikuwa pamoja na Mungu. Tusiogope tukikuwa pamoja na Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Aliweza kusoma, aliweza kusimamia neno la Mungu, habari ya Goliata na Daudi. Tunajua Goliata kama alivyoelezea alikuwa Mfilistina, na tunajua Daudi alikuwa mmoja wa kabila wa Waisraeli, ambao Goliata alionekana kama ni kuwa shujaa wa Wafilistina, kuwa kama ni Mungu wa Wafilistina, jina lingine naweza kusema, lakini akaonekana kwa upande wana wa Israeli kuwa Ibilisi, alionekana kuwa shetani. Maana yake ndiyo maana Waisraeli walimuogopa wanaposimama wakitazama, wakimwangalia urefu wake, wakiona mguu wake, mkono wake, wakiona upanga na ubeba, na akaweza kuwa na hofu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema, lakini alijitokeza katika wana wa Israeli, na akajitokeza Daudi aliyokuwa kijana mdogo, lakini aliyokuwa mcha Mungu, ambaye kuwa mtoto wa Yese, lakini wengine ambao walikuwa kwenye kupiganana, ambao lakini walimuogopa Goliata. Waisraeli wote wakimtazama. Inawezekana na wewe katika muda na saa hii kuna Goliata ambao unamuogopa, na ujue Goliata alikuwa shetani juu ya wana wa Israeli, ambaye aliwatisha, ambaye aliogopesha. Inawezekana maeneo unapoishi kuna mtu unamuogopa, kuna shetani, Kuna ibilisi, kuna ambaye anakutesa, kuna ambaye amekukosesha amani. Lakini leo kama mtumishi wa Mungu alivyosema, habari njema ni hii, wende kupiganana kama Daudi alivyokwenda kupiganana na Goliata. Na ndio maana alisema Daudi akienda kumpiganana naye, alisema wewe unanijia kwa mipanga, lakini mimi ninakuja kupigana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja kupigana na wewe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nawe ukapiganane. Ukipiganana kwa upeke wako utashindwa. Na ndio maana shetani alishindwa, Goliati alishindwa, kwa kuwa Daudi hakwenda kwenye mikono tupu. Sio maana amekwenda na jiwe na kobo, lakini alienda na Mungu, alienda kupigana na Mungu. Nawe katika shida na matatizo yako, enda na Mungu, ende ukapigana na, wende na Mungu. Usiende upigana na wewe kwa upeke wako, utashindwa. Katika tabu, katika changamoto, mukaribishe Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema kwamba aliwashangaza, aliona kama na alipomuua, alipompiga lile jisho kwenye paji ya jisho, akampiga lile jiwe na likapasua likaingia, akaenda akamrukia na akachukua na upanga wake akamuua, akamkata kichwa. Na Wafilistina wote wakakimbia, wakatemea, wakakimbia, wakaona shujaa ameondoka. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana kila mmoja na Goliata, kila mmoja kuna shetani ambao anapigana naye, na ndio maana anakutia hofu, anakuogopesha ili usiweze kumwendea Mungu, anaukatisha tamaa kila mara, kama vile ilivyokuwa anawakatisha tamaa. Kwa wale walio kwenye grupe walisikia mengi mtumishi wa Mungu alielezea. Alikuwa anawakatisha tamaa, lakini kama neno la leo na mimi litakapokuja, inakuja tena ukufariji mara ambapo umekata tamaa, mara ambapo una Goliata, mara ambapo una Goliata ndani ya ndoa yako, una Goliata mahali katika ofisi yako, una Goliata katika watoto wako, una Goliata ya magonjwa, kuna mbana kutisha kila mara, unaogopa. Lakini piganana ukiwa na Mwenyezi Mungu. Mwite Mungu, mimi siwezi. Leo unakubali kumwambia mimi siwezi, mimi peke yangu siwezi, ninahitaji msaada wako Bwana, ninahitaji unisaidie. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la leo basi tapoweza kutusaidia inatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 62. Nitasoma mstari wa 5 hadi wa 8. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Namngojea Mungu peke yake kwa utulivu, kwake naliweka tumaini langu. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, sitatikisika. Wokovu na fahari yangu vyatoka kwa Mungu. Yeye ni ngome yangu, mwamba wangu mkuu, na kimbilio langu ni Mungu. Enyi watu, mtumaineni Mungu daima. Mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Amen. Nami ni karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena katika siku ya leo, kututia moyo. Wewe ambaye ulikuwa unaona kwamba inakwisha, huku umekata tamaa kwa ajili ya ndoa yako, umekata tamaa kwa ajili ya umri wako, kwa sababu unaitwa mutasa, unalia, unanungunika, unakosa cha kufanya. Lakini leo narudia tena kukwambia kwamba hautapata msaada kupitia manunguniko. Hautapata msaada kupitia wapi? Manunguniko. Lakini kila mara ninakufundisha katika shukurani, kumwita Mungu utapata msaada. Na hata mtumishi wa Mungu alisema, mwelezeye Mungu shida lako, mwelezeye.
Mwelezee Goliata wako ambao unapigana naye. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mke wako, inawezekana ni bosi wako, inawezekana ni jirani yako, inawezekana ni magonjwa yako, inawezekana ni watoto wako. Tumusifu Yesu Kristo. Kila mmoja ana Goliata anaopigana naye, lakini tujue kwamba usalama unapatikana wapi? Au msaada wetu unapatikana wapi? Unapatikana kwa Mungu wetu, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo ananiambia, leo anakuambia, mngojee Mungu peke yake kwa utulivu. Ni nani unamngojea baba, mama, kijana, binti kwa utulivu? Ni nani unamngojea? Ni nani unangoja atakapoweza kusaidia? Ni nani atakapoweza kukomboa? Ni nani atakusimamia katika kesi yako mahakamani? Ni nani atakapoweza kufuta machozi ya kuitwa utasa? Ni nani atakapoweza kukupa kazi umehangaika? Ni nani atakapoinua uchumi wako ambao umeshuka? Kampani yako imetiririza? Ni nani? Nani atakapoweza kuondoa magonjwa ambaye yimo ndani ya mwili wako? Ni nani? Ni nani unamtegemea? Ni nani unamngojea kwa utulivu? Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo ninakutuma tuige kumngojea Mwenyezi Mungu. Tuweke tumaini kwa Mungu wetu, Mungu wana wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye waliyemtumaini hakuwaaibisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu leo ninakurarikia ili katika sijui yale uko nayo, inawezekana unalala unalia machozi usiku na mchana. Mungu haukuumba kwa bahati mbaya, haukuumba ukuwe kila mara uku unalia, uku unatoa machozi. Na ndio maana ujumbe wale unakuja kwako na kusema simama tena, simama tena ukajifute machozi, lakini utazame juu na ukajue tuna Mungu mbinguni. Ninakupa na kuambia habari njema, tuna Mungu mbinguni, kuna Mungu, tuna Baba ambaye anatupenda. Tumusifu Yesu Kristo. Leo nakuambia tulia, uweke tumaini kwake. Kwake naliweka tumaini langu, yeye peke yake ndiye mwamba wa wokovu wangu. Ni nani mwamba wa wokovu wangu? Ni nani mwamba wa wokovu wako baba, kijana, binti? Uliweka tumaini kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji? Umeweka kwa mganga wa kienyeji tumaini, yeye atakufa. Kuna siku moja taenda utasikia kama amefariki. Umeweka matumaini kwa fedha. Fedha itakusaidia. Kuna wakati fedha itashindwa. Huu ni ukweli na uzungumuza. Ni wengi. Fedha itashindwa kama umeweka tumaini kwa fedha. Kama nikiungua, fedha hii ndiyo itanisaidia. Umeiona kama ni Mungu wako na ukasahabu Mungu aliyokuumba, aliyoweka uhai ndani yako, aliyoweza kuondoa pumuzi. Ndiye aniweka pumuzi ndani yangu, ana uwezo wa kuondoa pumuzi ndani yangu, na ninatoweka na unatoweka. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo nakuletea habari njema ya kukuambia kwamba weka tumaini lako mbele ya Mungu, kwa Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shake na Shadraka na Abednego. Akuwe tegemeo lako, akuwe tumaini lako, tumaini ya maisha yako usiku na mchana. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Ninaomba nikusaidie ili uwe imara katika imani yako na ukuwe na tegemeo kwa Mungu. Usikate tamaa. Imefikia wakati unasema ni bora niache kuomba, ni bora nisirudie tena kwenye kundi ya maombi, ni bora tena nisijiunge, ni bora tena nisiende kanisani, nisiende kuomba tena, Mbona mateso yananisonga? Mbona magonjwa yananisonga? Uvumilivu wako uko wapi? Uvumilivu wako uko wapi? Unaamini kama Mungu anaweza? Unaamini kama Mungu anaweza kukufuta machozi? Anaweza kuitowesha hiyo kansa? Na wamekuambia kweli kama mtumishi wa Mungu alivyosema, makaratasi na hakikisha kama utapona. Wamekuhakikisha kama utapona, au wamekuambia muda ambao umebakiza kuishi. Unategemea nani? Umeweka tumaini kao? Au unasema ninajua aliyoweka pumzi ndani yangu, ninajua aliyo na neno la mwisho juu yangu, aliyo na neno juu ya binadamu ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na utaweka matumaini kwake, na utajua kuishi na ishi kwa uwezo wake, na kufariki na fariki kwa uwezo wake, yeye akiruhusu. Yeye akiruhusu. Tumusifu Yesu Kristo. Nani umemtegemea? Ni nani umemtumaini? Ni nani umewekea matumaini? Ni nani? Ndilo swali ya siku ya leo. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ninakurarikia wewe ambaye unaitwa mtasa, wewe ambaye unabaki unanungunika. Katika manunguniko ninarudilia tena, hakuna msaada. Lakini simama tena useme nina Mungu. Mimi sio yatima, nina baba. Na baba wetu anatupenda. Tuna baba mbinguni anayotupenda, asio na ubaguzi, anaomupenda yule anayomhitaji, anayomtafuta. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye peke yake ndiye mwamba wa wokovu wangu. Mara ngapi au ni lini mara ya mwisho umesema wewe Baba ndio mwamba wa wokovu wangu? Ni lini umesema neno hilo? Ungepiga magoti kimwambia Mungu. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana sikia leo neno inakuja kusaidia. Wokovu na fahari yangu vyatoka kwa Mungu. Wokovu na ufahamu na fahamu yangu na fadhili zinatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa neema, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Mwamba wangu mkuu na kimbilio langu ni Mungu. Kimbilio lako ni nani? Ni nani umefanya kimbilio katika matatizo, katika shida, katika magonjwa, katika changamoto? Ni nani umefanya kuwe kimbilio lako? Unakimbilia wapi? Kwa mganga wa kienyeji? Au kama wazungu walivyosema, unakimbilia kujiua, kujitupa ndani ya treni, ukifikiri kwamba imekwisha. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Ni nani umefanya kimbilio lako? Ni nani umefanya msimamizi wako? Ni nani atakapokufariji wakati wa mateso, wakati wa changamoto, wakati utakapoona kwamba sina msaada mwingine? Lakini tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatutawala. Mungu wetu anatupenda. Maandiko yanasema katika Yeremia sura 29 mstari wa 11, yeye anatuwazia mema. Ukisoma 11 hadi 13, anajua aliyotupangia na sio mabaya, ambaye amekupangia baba, ambaye amekupangia mama, ambaye amekupangia we kijana, binti, na sio mabaya. Anajua aliyokupangia ndani ya maisha yako. Kwa nini unatoa machozi? Kwa nini unaishi kama yatima? Kwa nini unaishi kama ambao amesahaulika na Bwana? Simama tena, inuka tena uanze kuomba. Inuka tena uweke kama tumaini kwa Mungu. Useme katika tabu langu, katika shida zangu, lakini nimekungojea Bwana, nimekungojea Mungu wangu, nimekungojea wewe ndio tumaini langu. Sina msaada mwingine, msaada wangu hautatoka sehemu nyingine, lakini unatoka kwako uliyoziumba mbingu na dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakwambia habari njema ya kutia moyo. Nakwambia habari njema ya kukufariji, ya kurudisha matumaini.
Wengi wamekata matumaini, wengi wanaishi maisha ya manunguniko, wengi wanaishi maisha ya kulia tu. Mungu hakuumba ukuwe na machozi kila siku. Ni kweli Mungu hataki tukuwe na mateso kila mara. Kuna wakati wa kulia kama maandiko yanavyosema, lakini kuna wakati wa furaha. Lakini kila wakati neno la Mungu linatuambia, kila mara ninasema ulifunge ndani ya moyo wako neno iliyo katika waraka wa Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furaheni daima, salini kila mara, na mkuwe na shukurani kwa kila jambo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, umeweka matumaini wapi? Ni nani umemtegemea? Ni nani umetumaini? Umeweka tumaini ni nani atakapokusaidia wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati unapoona kama inakwisha? Kuna wakati tunafikia tunalia, wakati wa shida na changamoto, lakini aliyomfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi, aliyosema kufa na kuishi ni Bwana, maisha yangu nimemkabidhi Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anitawale. Ninajua mimi ni msafiri, ninajua hapa duniani sina makao ya kudumu. Hakuna makao ya kudumu ya milele. Sisi, mimi na wewe ambao umemwamini Kristu, matumaini yetu ni mbinguni. Hapa duniani ni wasafiri, ni wakimbizi. Kila mara ninaukumbusha usije ukajisahau, ukaona kwamba ukajivunia mambo uko nayo, ukajivunia cheo uko nacho na ukasahabu Mwenyezi Mungu. Heshima na utukufu itabakia kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ndiyo maana ninaukumbusha kila mara nisema, mimi ni mkimbizi na wewe ni mkimbizi. Maumbile haya tunaovaa asikudanganye wewe, mama, kijana, binti, baba, mahali ulipo, asikudanganye shetani, asikufunge macho, asikufanye kama kipofu ili usiweze kujua kama tuko wasafiri. Mimi na wewe tuko wasafiri duniani. Hakuna makao ya kudumu, hakuna makao yetu ya kudumu. Na tumekuja mikono tupu, tumekuja mikononi hakuna kitu chochote, na tutarudia mbele pale tulipotoka bila kupeleka chochote. Tumusifu Yesu Kristo. Ni lazima ukweli uhubiriwe, ni lazima ukweli uhubiriwe. Inawezekana unapata habari nyingine, lakini mimi siwezi kukudanganya. Duniani hakuna matumaini ya kudumu, hakuna matumaini ya milele. Sisi ni wakimbizi. Kila mara ninakurarikia tena, tafakari juu ya mwisho wako, na utaogopa dhambi. Hautatenda dhambi. Utaona binadamu hakuna matumaini ya duniani, kwetu ni mbinguni. Yesu kama alivyotuambia katika Injili ya Yohani sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza endelesha, alisema ninaenda kwa Baba kuandalia makao. Kwa Baba kuna makao mengi. Isingekuwa hivyo ningewaambia ninaenda kukamilisha, alafu nitarudi kuwachukua, ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Sijui kama wewe una kiu cha kwenda mbinguni. Sijui kama wewe una kiu. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alisema shetani alijua, aliona, alitoka mbinguni, na ndio maana anafanya kazi usiku na mchana na kuzuia wengine wasiweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hapendi hata mmoja aingie. Ndio maana anawaletea usharati, anakokota uzinzi, furaha, anapeleka wivu, kiburi, anakuletea ukuwe na wivu ya mambo uko nayo, ukuwe na jaruzi, ukuwe na wivu, ukuwe na majivuno na kujiona na kuwadharau wengine, uwe mwizi, uwe mshirikina, ili siku moja weze kunyakua. Lakini leo ninakwambia habari njema ya Yesu. Ninakwambia habari njema iliyo na wokovu, ambayo ndio wokovu wetu, ambayo ndio sadaka tuliyopewa ya kuzichukua dhambi. Leo uweza kumkabidhi, mukabidhi ushirikina wako, mukabidhi uasherati wako. Kubali kuacha uzinzi, kubali kujitoa katika vikundi vya hasira, vya jaruzi, kiburi.
Lakini tumuombe Mungu atupe utii, unyenyekevu, tumusikilize Roho wa Mungu. Jana nilisema Roho wa Mungu atakuongoza katika ukweli, atuongoze katika ukweli. Tumusikilize Roho wa ushauri, atushaurie, atuelekeze na atufundishe matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Watoto wa Mungu, naamini kwamba vurugu inatokea wapi? Matengano anatokea wapi? Kelele zinatokea wapi? Kusipoelewana wandugu kwa wandugu, watumishi wa Mungu kwa watumishi wa Mungu wanashindikana. Tazama ulimwenguni unafikia wapi? Ni nyakati gani kama jana nilivyosema unavyojifunza? Na ndio maana nilisema jana tunatamani Roho wa Mungu atufundishe nyakati, tuelewe tunafikia kipindi gani, ni nyakati gani ambazo zilizungumziwa katika kitabu hiki ambazo tunazifikia kwa sasa. Hofu imetawala ulimwenguni, utenganisho, chuki vimejaa. Vinatokea wapi? Kwa yule muovu anaopiganana ila siku mtu akuweza kuruhusiwa kuona ufalme wa mbinguni. Lakini wewe ambaye unasema tutashinda vita, kwa maana yake anayotupigania ni Kristo. Kristo ndiye anatupigania, na usiogope, endelea kusimama, endelea kuomba, endelea kuweka tegemeo lako lote kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Neno la Mungu imemalizia na kusema kwamba enyi watu mtumaini yeni Mungu daima. Ni nani na mtumaini daima? Jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe katika hali yako, wewe ambao unasema nimekosa mchumba, wewe unasema nimekosa, sijaolewa, umri wangu umeondoka, sijaoa, sina uwezo. Lakini weka tumaini kwa Mwenyezi Mungu na usikubali kujipangia milango. Muombe Mungu tu, weka tegemeo na ukasimame na ukamwambie Mungu, nimeona kama mtumishi wa Mungu alivyosema, nimeona wengine ukiwasaidia waliokuwa wanaitwa watasa wakipata watoto, waliokuwa hawana wakiwa wagonjwa ukawaponya magonjwa ambao wameumwa miaka na miaka, waliokuwa maskini ukiwainua. Na usimame uombe. Usijipangie. Wengi wanataka kujipangia ili wampangie Mwenyezi Mungu. Mungu, pitia mahali hapo nisaidie. Mungu anajua milango ya kupitia. Anajua mlango wa kupitia aweze kukusaidia. Mahali pale unaoweka tumaini, unaona kwamba pale ndipo nitapata msaada, na sipa atatokea msaada. Mungu ana uwezo, yeye anafungua mlango asipokuwa na mlango, anapasua njia asipokuwa na njia. Mutegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye usimwambie, lakini uweke tegemeo kwake. Mwambie ninajua wewe, na hata inaonekana sijui itatokea wapi, lakini wewe Mungu upo. Msaada wangu unatokea kwako, kazi itatokea kwako, mchumba wangu atatokea kwako. Tumusifu Yesu Kristo. Amani atatokea kwako ndani ya ndoa yangu, atatokea kwako amani ndani ya watoto wangu. Wataache ukahaba, wataache uvutaji wa banki kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Hilo ndio tunaitiwa leo. Jifunze jinsi ya kuomba, badilisha jinsi kunaomba. Inawezekana ulikuwa unaomba, unamuonesha Mungu, Mungu naomba pitia kwa mtu yule, naomba unisaidie, ninaomba ule kijana nimempenda kuwe mchumba wangu, yule binti nimempenda kuwe mchumba wangu, ninaomba unisaidie nikuwe nami nitoe katika umaskini, pitia kwa yule. Unaonesha Mungu. Mungu anajua yote kabla hujazaliwa. Mawazo yake sio mawazo yetu, fikirio zetu sio fikirio zake. Soma maandiko ya kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 anzia mstari wa 6. Lakini tujue, wewe omba tu na useme, Mungu, ninajua wewe unafungua milango asipokuwa na milango, unapasua njia asipokuwa na njia. Kazi zote zipo ulimwenguni ni zako, wanaume wote walipo ni wako, amani yote anapatikana kwako. Wewe unaitwa wa amani, na ndio unaweza kuniletea amani ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya kazini yangu, ndani ya ofisi yangu. Na wewe ndio unaitwa mtoto, unaoitwa mtasa. Unasema watoto sisi wote tumezaliwa kwa uwezo wako. Wewe ndio unaweza kufungua kizazi changu, hakuna mwingine, sio mganga wa kienyeji. Mahali ambapo wadakta wameshindwa, kwa kuwa maandiko yanasema wadakta na wenyewe Mungu ndio anawapa ufahamu wa kuchanganya madawa, lakini kuna wakati wanashindwa. Maana ambapo ameshindwa, mkabidhi Yesu, mkabidhi Mungu awe msaada wako. Mwambie sitoke hapa, msaada wangu natokea kwako, sina sehemu ingine ya kuweka tumaini. Ni nani atakapofungua kizazi changu? Ni nani atakapoweza kunipa mtoto? Ni wewe peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nimeona wengine ukiwafungua, nimeona Sara ukimpa mtoto katika umri wa miaka 90, na wengine ninasikia wengine wakishuhudia. Wewe ndio tegemeo langu, sina msaada mwingine. Na Mungu katika shukurani na sifa, kuna siku utamrudisha shukurani ukisema, wewe Mungu, nikufananishe na kitu kingi, nikufananishe na nani? Nikufananishe na nani? Na maisha utasema Mungu anastahili kupokea sifa na utukufu. Utamwambia magonjwa yangu yameshindikana hospitalini, tumbo langu naumwa kila mara, wametengeneza madawa nimetumia yameshindikana, wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji wameshindikana, kansa yangu sijui ni nani atakapoweza uniponya, ukimwi umeingia ndani yangu, ni nani atakapoweza kuutowesha? Lakini weka tumaini kwa Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye akisema neno moja, kansa inatoweka, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya kishirikina yanatoweka. Anaachilia mwili wako, anakimbia, anakimbia, na mwili wako unakuwa na amani. Umetoa machozi muda mrefu, wadakta wamefanya, imeshindikana. Mara nyingine Mungu na anajibu kupitia madakta, madaktari, unaenda unatibiwa na magonjwa yanaisha, kama maandiko yanasemavyo. Inaposhindikana na yenyewe usiseme nimekwisha, lakini useme Mungu wewe ndiyo, kwa sababu daktari akishindwa, wewe Mungu haushindwe. Tumusifu Yesu Kristo. Furaha yetu na tumaini yetu iko kwa Mungu wetu. Mtumaini Mungu wetu daima, usiogope, usikuwe wa kulia kila mara, lakini tujue Mungu wetu ni wa milele. Yeye ndiyo tumaini letu daima. Mfungulie Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiyo kimbilio la usalama wetu. Mfungulie yale aliyo moyo wako, yale unayoyatumaini. Wewe baba, kijana na binti, unabaki unalia katika machozi, utakupata msaada. Unamulilia nani? Unabaki unanungunika, mimi sina wa kunisaidia. Umetupa, umejitupia, unaona kama huna Mungu. Lakini leo ninakwambia tuna Baba wa mbinguni, tuna Baba wa huruma, tuna Baba wa neema, tuna Baba wa fadhili. Mkimbilie, uachane na manunguniko, uweke matumaini yako yote kwake. Mwambie tazama, muoneshe shida lako na matatizo yako. Mwambie sina mwingine, sina sehemu ingine ukimbilia, sina baba mwingine, sina ndugu wa kumkimbilia, lakini ninakimbilia wewe Jehova, ninakimbilia wewe Shalome, ninaukimbia wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usalama wetu, maandiko yametuambia kwamba kimbilio la usalama ni wetu ni Mungu. Mungu ndiyo kimbilio la usalama wetu kila hali. Yeye ndiye aliyo kila mambo yote yaliyo duniani mbinguni ni yake, vionekavyo na visionekana ni vyake.
Kwa nini tunatoa machozi na tuna Baba? Leo ninakutuma, jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Badilisha jinsi kunaomba. Simama, futa machozi yako, twende mbele za Mwenyezi Mungu na tumwambie leo hatuna Mungu mwingine, hatuna msaada mwingine, hatuna mwingine akutugusa, hatuna mwingine akutuletea amani ndani ya ndoa yetu, hatuna mwingine akutupa kuondoa utasa, hatuna mwingine wa kuondoa ugonjwa huyu, hatuna, sina msaada mwingine. Twende mbele zake tumwambie hatuna msaada mwingine, hakuna msaada wetu ni kwako wewe Mungu ulioziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana. Wewe ndio utakapoweza kunipa kazi, wewe ndio utakaponiwezesha, wewe ndio utakaponisaidia katika uchumi wangu, wewe ndio utanisaidia katika ndoa yangu, wewe ndio utakaponisaidia katika uongozo wangu. Cha ulichonipa nisimamie haki, ni wewe unitakaponipa hekima. Omba mahali upo ofisi, mahali upo kazini. Mara ngapi unachukua hata dakika 10, dakika 5 unafunga macho na kusema mimi siniko chochote, mimi siniko chochote, na kumwambia wewe ndio Mungu Baba. Nikikaa katika kiti cha kazi hiki, nikuwa mahali hapa, ninaomba ukuwe pamoja na mimi. Wewe askari, wewe polisi, unapokuwa barabarani, unapokuwa porini, mara ngapi unafunga macho na kusema Baba, ninaomba wewe ndiyo ulionajesha malaika, nifundishe na nipe kutenda mema, na nisiuwie mtu bure, nisinyanganye mtu, nisinyanyase, nisile rushwa. Mara ngapi unafunga macho yako mahali unapokuwa barabarani? Au ni wakati barabara anasema niletee fedha, nipe, ondoka, rushwa, endelea kula, lakini ukikaa kwenye mkaa. Ninazidi kusema kiumbile hiki kinatudanganya, hiki kiumbile kitaoza. Mimi ni maua anayodondoka kwa muda mchache, na wewe ni maua. Tutafakari juu ya mwisho wetu na tutaogopa dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Basi naamini haya machache kusaidia mtoto wa Mungu kuwa na tumaini tena, kumrudilia Mwenyezi Mungu katika wikendi hii, kujifunza tena kuomba, kusimama tena na kusema nimekuwa nimeukosea Bwana, wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio usalama wangu, ndiyo kimbilio langu, ndio tumaini ya milele ya daima, ni wewe peke Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu awe pamoja na wewe, akufundishe sana kupitia maandiko matakatifu haya, akuelezee sana umuhimu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, akufundishe, akuelezee, akupe kuelewa vyema. Amina. Basi tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipengele kingine cha kuombea mahitaji. Leo unakubali kumwambia sina tegemeo lingine. Unakubali kumwambia nategemea damu yako Bwana, ninategemea damu yako, ninategemea jina lako, hakuna mwingine, sina msaada mwingine. Unakubali kumwambia mama, binti, kijana, baba, mahali ulipo, katika hali uko nayo, katika shida uko nayo, unakubali kumletea utasa, unakubali kumletea hayo magonjwa ambayo daktari ameshindikana. Unakubali kumwelezea na kusema naomba unisamehe, mara nyingi nimenungunika, nimeona kwamba sina msaada mwingine, nikakimbilia waganga wa kienyeji, lakini ikashindikana. Nimekimbilia nikabakia mtu wenye manunguniko, lakini habari njema imeniambia kwamba nikukimbilie wewe. Mungu sio shindwa. Nimelia kwa sababu mke wangu hajapata mtoto, sijapata mtoto, na wadakta wameniambia kwamba atapata mtoto. Maandiko niko nayo, vyeti niko navyo vinahakikisha kama mke wangu ana matatizo katika kizazi, hajapata mtoto. Nimekuwa sababu ya manunguniko, imekuwa sababu ya ukata tamaa. Inawezekana unanisikia baba, inawezekana unanisikia mama, unanisikia leo aurare, Leo usinzie, leo ulale, ni mawazo tu, ni mafikirio tu, lakini kuna ujumbe. Ndio maana Kristo amenituma nikwambie wewe, umeweka matumaini wapi? Ni nani unaomtegemea? Ni nani aliyo wa uwezo wa kutoa kuleta mtoto? Ni nani? Ni nani? Umefikiria wapi? Wengi wamefikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji na wamedanganywa, wamekimbilia Goliata. Goliata kuna mafanikio, yeye natafariki, yeye naangamia. Lakini kama leo nakubali usema, kuanzia leo ninaweka matumaini yangu kwa Baba, ninaweka matumaini kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo ninafuta machozi yangu, nabadilisha jinsi kwa naomba. Hofu inatoweka, hofu inatoweka, hofu inaletwa na Ibilisi inatoweka ndani yako, na amani kaingie ndani ya moyo wako, na tumaini anze ndani ya moyo wako, tumaini na kujua kama tunamtumaini Mungu. Leta karatasi, shika pete ndani ya ndoa yako. Ndoa yako ni kelele, mume wako amulale pamoja tena. We unalala chini, mume analala kitandani, au unalala kitandani, mume analala chini. Mumegawanya vyumba, leo hamuna amani. Mmoja naingia, mwingine anatoka, kuna wakusemesha mwingine. Shetani hiyo, Goliata huyo, tunataka leo akufe. Tunataka leo aondoke ndani ya nyumba yako. Tunataka leo aachilie watoto wako. Watoto wako umesema imeshindikana, wamekuwa makahaba, ni wizi, wengine wanavuta banki, wanabaki katika hali ya wizi. Lakini leo Goliata huyo aende kuondoka, leo akakatwe kichwa. Goliata huyo ambaye amekuwa ndani yao. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, tunamuomba Mungu, tunajua ni mwaminifu. Hatuna tegemeo lingine, hatuna msaada mwingine, lakini tunamtegemea yeye aliyoziumba mbingu na dunia, aliyoumba vinavyoonekana na visionekana. Tuombe basi. Weka mkono wako mahali pale unapoumia, inua mkono wako mahali pale unasikia maumivu, weka kichwani, muwekee huyo aliyo mgonjwa, muwekee mtoto wako, mume wako, muweke unaomuunguza, weka kifuani unapoumia mwili wote, na useme damu ya Yesu nioshe, inioshe moyo, initakase moyo na iniponye, iponye roho na mwili. Weka mahali pa unaumia, shika mguu wako, shika mkono wako, shika macho yako, meno yako, mafua yako kama amezuia, umesumbuliwa na homa ya coronavirusi, mafua naenda kuachilia kwa damu ya Yesu. Yesu alisema damu yangu inatosha, na tunaamini damu ya Yesu inatosha. Juu ya kansa yako, vidonda vya kansa, vidonda vinaokutesa, magonjwa ya tumbo anaenda kutoweka. Yesu anashughulika,
Ya Mwokozi
anashughulika na utasa wako na kizazi chako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya jamaa lako, ndani ya ofisi yako, kazi na ambapo haiende vizuri, kuna shida, kuna matatizo. Twende tumtegemee. Mwekee mgonjwa huyo. We unakaribia kuelekea mahakamani, hauna msaada, hauna kwenda pamoja na wewe, hauna wa kukunga mkono, lakini Yesu yupo. Yesu anaenda pamoja na wewe, mfalme wa wafalme, mwana wa konda anatembea pamoja na wewe.
kabisa, damu
Wewe inasema inakwisha, sina cha kutunza familia, sina cha kulisha familia, madeni amenisumbua, madeni animepeleka hata silale. Lakini leo utembelee Yesu, mwambie Yesu, nitembelee, nifungulie njia, nionyeshe jinsi ya kuepuka na madeni haya, ya kutokea katika madeni haya. Mwambie, mwambie, yeye ndiye anajua njia. Ondoe manunguniko. Tunaenda kuomba.
Yesu inasafisha.
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako nikiwaleta watoto wako wa kiume na kike. Ninasema asante kwa neno lako linaloleta uzima, linaloleta faraja, neno la kutufariji, Neno ya kufariji watoto wako waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wameona kwamba imekwisha kwa sababu ya ukosa watoto, ya kuitwa watasa, wengine kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kesi mahakamani, kwa sababu ya changamoto yo Goliati ambaye anawakimbia, wanasumbuliwa na wachawi, wanasumbuliwa, hawana kazi, hawana kodi na mambo mengine kasababisha wakata tamaa, wakanungunika. Lakini leo ujumbe huu unaenda kuwafungua, ujumbe huu unawaletea amani. Bwana, kwa uwezo wako wamrudishe kuweka matumaini kwako waliokuwa wamekata tumaini, waliokuwa wameweka matumaini kwa waganga wa kienyeji, waliokuwa wanaweka matumaini kwa fedha, waliokuwa wanaweka matumaini kwa vitu vyao, kwa mashamba, kwa mali zao, ili waondoe, waweke matumaini kwako. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wana wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Danieli, Mungu usiobadilika, wewe Mungu wetu wenye nguvu. Na ndio maana katika siku na muda na saa hii tunaenda kuwaleta mikononi mwako ambao Bwana wamekubali, wamesema, wamefanya toba na msamaha, wanasema wahurumie, uwasarehemu mara ambapo wameenda kufanya, wametegemea binadamu, wametegemea maganga wa kienyeji, miungu mingine, wametegemea fedha ni vitu vingine, lakini wanasema wasame warehemu. Wamesikia neno hili na wachoma, neno inaenda kuwapa tena matumaini, kwa kuwa wewe ndio Mungu wa matumaini. Bwana kawaguse, tembelea binti huyo, kijana huyo, baba huyo, ondoa tena manunguniko na wale ambao walikuwa maisha katika maisha ya uovu, maisha ya tamaa, maisha ya uasherati, maisha ya uzinzi, maisha ya ushirikina, wanaosema wanahitaji, wamechoka, wamechoka na maisha ya uzinzi, wamechoka na maisha ya uongo, maisha ya wizi, wanaomba Yesu warehemu. Bwana ukawatembea muda na saa hii, ukaangamize roho ya usharati, waangamize roho ya uzinzi ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo, ukateketeze muda na saa hii. Ushirikina umemchocha, amechoka kuitwa mshirikina, amataka, ameamuru kuacha, ameamuru, amechoka kuitwa mganga wa kienyeji. Bwana usinyamanze kimya, mwana wa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Simba wa Yuda, Simba wa kabila wa Yuda, wewe Bwana Yesu, wewe jamadari mkuu Jehova, usinyamanze kimya, teketeza roho ambao, teketeza mmea ambao utaupanda katika muda na saa hii, pepo zikatoweke, pepo ya usharati, pepo ya uzinzi, pepo ya wizi, pepo ya uongo ikatoweke muda na saa hii, ikatoke ndani ya baba huyo, kijana huyo, kwa uwezo wa nguvu lako, kwa uwezo wa jina lako Yesu. Masaka sikara makasika ritakorokoti sikara makataka sako, kuta zinaanguka, milima na bonde inaanguka kwa jina la Yesu. Milango inafunguka, milango inafunguka, kamba zinakatika, kamba zinakatika. Haijalishi alikuwa katika hali ngumu, haijalishi alikuwa amesongwa na wizi, alikuwa amesongwa na kiburi na hasira, inateketezwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawaombea utii, ninawaombea maarifa, ninaombea unyenyekevu, ninaombea roho ya kuomba, roho ya imani, roho ya ujasiri, roho ya hekima ikakae ndani yao, roho ya utii, kutii sheria lako, kutii neno lako, ingie ndani yao katika muda na saa hii, kwa jina lako Yesu Mesia, kwa jina lako Bwana Yesu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Endelea kuomba, usichoke. Tunawaleta walio watasa wote na wajazito muda na saa hii. Wanatembea, mama huyu anaitwa Mutasa, anatoa machozi usiku na mchana, analia, anafikiri, anasema Mungu umeniacha. Anatoa machozi, anasema Mungu nimekutendea nini? Nimekufanyizia nini? Yesu sinyamanze kimya, ameweka tumaini kwako. Wewe ndio unaweza kubadilisha kizazi. Haijalishi wamesema wamepewa na karatasi inahakikisha kwamba atapata watoto. Bwana, wale waliopewa wengine na umewasaidia, umewapa watoto, umefungua kizazi. Usinyamanze kimya juu ya baba huyo, juu ya binti huyo, mama huyo anatoa machozi, analia, anavyombona, anavyotukananwa, anavyoambia wanyamanza, wewe sio kitu, wewe ni Mutasa. Bwana usinyamanze kimya, uwafuta machozi, uwarudisha furaha wanaoteswa, uwarudisha furaha walioonewa. Usinyamanze kimya kwa ajili ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo, wanaolia, wanaotoa machozi. Yesu watembelee, ukafungue kizazi, ukawawezeshe Bwana. Mtoto wako wewe ndio una uwezo, hatuna kimbilio lingine, hakuna msaada mwingine, msaada wetu natoka kwako, ulioziumba mbingu na dunia, uliomba inaonekana na visionekana. Wewe wanakimbilia mbele zako, wanakutegemea. Na aliyokuja mbele zako aibika, na aliyokutegemea akasahauliwa na wewe. Mungu sinyamanze kimya, tembea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tembea Bwana Yesu, tembelea mama huyo, gusa kizazi chake, haijalisha sababu ni ushirikina, tunatengwa kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunafungua kwa jina lako Yesu Mesia, tunafungua. Ninaamuru katika muda na saa hii, gusa tumbo ya mama ambaye anaitwa Mutasa, ameweka mkono wake kwa matumaini. Bwana ukaifungue, fungua kizazi chake, fungua kamfute machozi, akaitwe mama wa watu. Rikasakoromotika rikasakorokosimikitaka rikatakosorokosiki rakataka tanto tirikasiko rokosiki, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako Bwana, kama ulivyowasaidia wengine, usinyamanze kimya juu ya mama huyo, juu ya baba huyo. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninakuletea mama huyo ambaye na wabinti ambaye anachekelewa kama hawajaolewa. Mbona humu naenda mama naomba, mbona kila mara naenda kanisani, kila mara naomba, lakini watoto wake mbona hakuna nao wafutafuta. Bwana wewe ndio mfalme wa wafalme. Yesu wewe ambao ndio ulio na wachumba wote, wanaume wote ni wako, wabinti wote ni wako. Usinyamanze kimya. Mama ameweka matumaini kwako na binti ameweka matumaini kwako, mume mzuri anatokea kwako Bwana Yesu, na mke mzuri anatokea kwako. Ninawaweka mikononi mwako Bwana Yesu, usinyamanze kimya, usikilize sala yao, sikiliza ombi lao, ukawasaidie Bwana, uwape kile kinachowapasa, uwape kile kinachowafurahisha, uwape kile kitakapoweza kuwarudishia amani. Wewe ndio unaweza, hakuna mwingine ametegemea waweze kuwalinganisha Bwana. Wewe ndio Mungu wetu, uwape wale ambao umewaandalia kulingana na mapenzi yako, ili sifa na utukufu vitakurudilia Baba. Nina matumaini na jina lako, nina matumaini na neno lako. Asante, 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 asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu wenye nguvu. Ninawainua walio wagonjwa katika muda na saa hii kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu kadondoke. Yesu anatembea katika mahodi. Yesu anatembea mahali pala wanelala. Anatembea na ukamilisha na ya baada hajakamilika. Anatembea Bwana Yesu muda na saa hii. Endelea kuomba, umeshika mguu, umeshika mkono wako ambao mafua amefungwa kwa ajili ya magonjwa ya corona virusi. Mafua na achilia kwa damu ya Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu, damu yake ambayo inatosha. Ninapitisha damu ya Yesu ndani ya mguu wako ambao ulikuwa umevimba. Magonjwa yanateketea, ushirikina unateketea, unakimbia kwa damu ya Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu ndani ya tumbo lako, ndani ya vidonda vya kansa. Kansa inatoweka kwa damu ya Yesu. Ukimwi unakimbia kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya preshe kupanda au preshe kushuka, ninaweka mikononi Bwana Yesu, ukarekebeshe tena. Tawala ambaye amepungukiwa na damu, tawala binti huyo anaokaribia kuelekea upasuaji. Tawala Bwana Yesu, upasuaji ukahusike na wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tawala na ukuletea magonjwa yake, anaweka kisukari chake mbele yako, anaweka vidonda mbele yako, anaweka mguu macho yake, anaweka meno yake. Angalia ameogopeshwa Bwana, lakini ameweka tegemeo kwako, ametumaini kama Mungu, hakuna aliyoukimbilia aliyoachwa na wewe. Tembea Bwana Yesu, damu ya Yesu kadondoke, magonjwa kaanza kuteketea, magonjwa ya kishirikina natoweka ndani ya mwili wa baba yo kijana huyo mtoto huyo anatoweka kwa jina la Yesu. Pepo zinakimbia, pepo kutoka kaburini, kutoka milimani, kutoka mitoni, kutoka Katika kutoka baharini inatoweka kwa jina la Yesu. Kutoweka kutoka kaburini inatoweka, kutoka chuoni inatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani anaachilia magonjwa, anaachilia kwa warapasi taparakasankorokotika ramakasiko ramakasakorokotoko. Damu yake ikapite ndani ya tumbo ya baba huyo, ikapite ndani ya mkono wake, ipite ndani ya mguu wake, ipite ndani ya macho yake, ipite ndani ya meno yako, ipite ndani ya miguu yake. Asante, asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Damu yake inaponya, damu yake inatakasa. Inapodondoka magonjwa yanateketea, shetani anakimbia, mafua yanafunguliwa kwa uwezo wa damu ya Yesu. Tumbo inaachilia, tumbo inaachilia. Gusa maziwa ya binti huyo, gusa maziwa yake, magonjwa yako na watesa, gusa kizazi chake, mara ambapo alikuwa kasi imeingia, inatoweka kwa damu ya Yesu, na itowesha kwa damu ya Yesu. Asante, asante Bwana Yesu, asante, wewe ni mwaminifu. Asante unayoyatenda haihesabiki. Utukufu na heshima ni vyako. Ninaukabidhi wanahitaji uchumi, wanahitaji madeni kuondoka katika madeni. Bwana, usiwanyamanze kimya, uwasaidie Bwana, wafungulie njia sipokuwa na njia, wasaidie wanahitaji kazi, wanahitaji visa, wanahitaji Bwana Yesu, wawezeshe. Wewe unaitwa jamadari mkuu, tumaini letu iko kwako. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio Mungu wetu, na wewe ndio jina tuliyopewa chini ya jua. Basi tunakuachilia yale yote ambayo sijasema, yale yote sijayainua, Bwana nayaweka mikononi mwako. Linda wakimbizi, tawala wakimbizi, uwape amani, uwawezeshe Bwana, usikie kilio chao. Asante Jehova, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tuko chini ya miguu yako Bwana. Ninafunga ajali zote ambazo zimeandaliwa Bwana, weka mpaka maji, maji ambayo amesumbua miji angana ya katika nchi za huku Bwana, ukaweke mipaka, ukaonekane kwa uwezo wa jina lako Jehova, kwa uwezo wa jina lako Jehova, na sifa na utukufu ikurudilie. Linda wavuvi wa mahali walipopote Bwana, ukawalinde, wafunike kwa wingo wako na uwawezeshe. Asante Bwana Yesu. Yale yote sikuweza kusema, naacha mikononi mwako na yajua. Unatambua mahitaji ya watoto wako, ni watoto wako, na ukawajibu kulingana na mapenzi yako. Ushukurani na utukufu vyote ni vyako bila upunguka, nasi tuko chini ya miguu yako. Tunaomba na kuamini, nami nimeomba na kuamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi najua Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutenda makuu na maajabu. Enda kumwelezea shida lako. Wikende hii basi nikutakie wikende njema, mafanikio mema katika wikende hii, na usisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Twende utenda mema na kutafakari na kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Tupende kusimamia neno. Neno ndiyo ya uhai, kwa kuwa neno ni Mungu mwenyewe. Itakusaidia. Basi mtoto wa Mungu, nikutakia wikende njema. Usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Kwa heri. Mwenyezi Mungu akipenda, tutazidi tena siku ya Jumatatu. Amina.